Wametota 3-0 kipindi cha kwanza, pengine wategemee dhahama au wakajitafakari waje wapunguze idadi.
Ya yote yanawezekana kwa sababu mpira ni mchezo wa hesabu zaidi na mipango ambayo inakwenda kwa mujibu wa kanuni mbalimbali za kimbinu, lakini pia kanuni za kiufundi ambazo wachezaji wakizielewa, lakini kwa umahiri wa mwalimu wakati akiwa anafuatilia mchezo huenda atakuwa amebaini mengi ambayo baadhi yake tutasema hapa. Tunaposema Simba na JKT, manake unazungumza na mtu aliyokuwa na nafasi ya tatu akiwa na alama zake 10 akiwa ni Simba na akiwa na mechi 4 mkononi, ikiwa ni mechi ya 5 na mibao akiwa nayo mibao 10 au migoli 10. Hasa kwa kuwa na mabao kwa nao sasa hivi na idadi ya mabao 13. Wakati wa JKT Tanzania kwa nafasi ya 13 akiwa amefungwa mabao mengi na tofauti na yale aliyofunga, anadaiwa hasi 2. Kwa kuongeza haya matatu maanake anadaiwa hasi 5, kitu ambacho kitamfanya awe na wakati mgumu mno katika kurejea mchezoni. Mechi baada ya kuanza, licha ya kwamba naweza kusema wameshambuliana, lakini si kwa zamu. Ukiangalia kwa mujibu wa mahesabu yangu hapa, Simba amekwenda mara 13 kwenye eneo lake la mwisho akiwa anataka kutafuta mabao, ni sawa na kila baada ya dakika 3.46 anaingia kwenye penalty box ya JKT Tanzania, wakati JKT amekwenda mara 7, lakini ukifanya mahesabu ni kila baada ya dakika 6.43. Sasa unaweza ukaona wanakwenda nusu ya Simba, kitu ambacho kinawapa wakati mgumu. Kwa hiyo wanaweza kaa, anaweza mechi hii wanajilinda zaidi ama wanazuia zaidi, kitu ambacho kinaweza kufanya tufikirie kuangalia cardiorespiratory endurance yao, muscle endurance na speed endurance, kama watahimili dakika 45 zingine. Lakini kwa sababu na askari hawa wanaweza akawa na stamina ya kutosha mno wakahimili yote yale, lakini sasa tegemea mipango sio matumizi kimbinu, kama watazidi kuziba gap ambazo Simba ameonekana kuwa bora zaidi. Mipira iliyopigwa golini Simba 5 on target na off target mipira 4, jumla 9 imepigwa kule, na JKT Tanzania on target mipira 2 na off target mipira 4, jumla 6. Bado unaweza kuona kwa takwimu Simba yuko ahead, yuko juu zaidi kwa maana ya vipengele vya kiutendaji kiwanjani. Lakini magoli yaliyokoswa kosa ndani ya penalty box Simba 2 na JKT Tanzania nafasi 1. Nje ya penalty box hakuna. Mashambulizi kupita pembeni, unaita side movement ambazo zinazaa side cross. Simba amepiga cross 2 kutoka kushoto na cross 1 kutoka kulia, na hiyo moja ni hiyo ya Konde Boy ambayo imeenda kuleta goli, lakini na Chris Mugalu ambayo haikwenda moja kwa moja, wamecheza pale kwenye box na mwisho wa siku wakapata bao, ilikuwa ni Lali Bwalya. Kwa upande wa JKT Tanzania, upande wao kushoto umekufa kabisa, hakuna cross hata moja. Kwa hiyo ni faida kwa Kapombe, anatumika zaidi kwa upande wa Simba kushambulia, kwa sababu mshambuliaji upande wa kushoto wa JKT Tanzania anarudi zaidi chini kwenye kulinda. Kwa hiyo Kapombe kazi yake ni kuoverlap kwenda na kurudi kama wing back kwenye mpira wa kileo, na wanacheza 4-4-2. Fouls ndani ya penalty box Simba hakuna, ndani ya penalty box JKT ni moja, lakini wamefanya kwenye penalty box ya Simba. Nje ya penalty box Simba fouls 9 na JKT Tanzania fouls 6. Offside 1 kwa upande wa Simba na 2 kwa upande wa JKT Tanzania. Kadi kwa Simba hakuna, isipokuwa kwa JKT Tanzania kadi moja. Magoli ni matatu kama alivyotangaza Oscar Urasa, dakika ya 3, dakika ya 5 na dakika ya 40. Kwa hiyo goli la kwanza na la pili hayakuweza kuwapa nafasi JKT Tanzania kurecover. Kwa hiyo psychologically lazima atakuwa paralyze, na ndio pale mpira akauchukua Simba kwa maana kudominate kutokana na JKT kuamua kujidefend zaidi ama kulinda zaidi kuliko kushambulia. Mabao JKT hana hata moja. Kona kwa upande wa Simba mashariki hakuna, magharibi kwa upande wa JKT moja. Magharibi sorry, moja Simba, na kwa upande wa JKT Tanzania hakuna. Viashiria vya kiutendaji, nianze na JKT Tanzania. Hawana utulivu kwenye final third, kwa hiyo wanawafanya walinzi wa mwisho wa Simba waweze kuwa na nguvu zaidi ya kuclear ile mipira, aidha kuanzisha mashambulizi kutoka eneo la ulinzi ama kuclear long balls, high balls kwa kupiga vichwa, ambao ni second ball inayokuwa imetoka kwenye upande wa JKT Tanzania. Idadi ya washambuliaji JKT Tanzania ni wachache dhidi ya walinzi wengi wa Simba. Taalam tunaita numerical superiority. Hii nayo ni factor, kigezo ambacho kitawapa wakati mgumu sana JKT Tanzania kupata bao. Mfumo wa kushambulia mipira mirefu.
Ambayo bado haina faida. Mwalimu Baresi lazima aje na plan B kuhakikisha kwamba wanacheza ground movement ili waweze kuona uwezo wa wachezaji wa JKT Tanzania, lakini kama wana sprinters wazuri wanaweza kwenda kumalizia mipira ambayo mingi itakuwa inatoka eneo la katikati. Kuna principle moja tunaita check shoulder, yani kabla hujapokea mpira lazima uangalie kwenye side mirror kidogo. JKT Tanzania mipira mingi ile direct pass wanakuwa wanaipoteza kwa sababu hawafanyi uhakiki wa kuona mchezaji gani wa Simba anakuja kwenye kugombea mpira, kwa hiyo wanaipoteza mingi. Kwa hiyo principle check shoulder haipo ya kutosha. Footwork JKT si ya kutosha kivile, lakini all in all wanacheza. Simba naweza kusema kwa ujumla wake vipengele vyao vingi wako vizuri, ndio maana wamedominate na kutawala pambano hili. Oscar Urasa anaweza kusababisha bao kwa sababu ameingia Daniel Lyanga, alikuwa bado yuko fresh, muda mwingi alikuwa nje anaangalia mwenendo mzima wa mchezo. Nilifikiri kwamba labda mwalimu Baresi angeweza kumfanya Daniel Lyanga aende pale kama striker nambari 1, walao kumfanya Joash Onyango na mwenzio sijui Pascal Wawa, kwa sababu amecheza dakika 45 za kwanza alikuwa anakimbia na game ni tough, labda angetumia ule ufresh wake kwenda kuwasumbua pale katikati, lakini kamweka kule pembeni, kitu ambacho bado kinaonekana mbele ya goli la Simba hapana hatari yoyote kutokea kwa washambuliaji wa JKT Tanzania. Kwa hiyo sijui labda itokee dead ball kwa maana ya foul Simba akifanya kwenye lao la mwisho JKT wapige wafunge, lakini kwa move tu sio ni bao, na hii inaweza ikawa ni 4 mtungi ama wakapata watu bao la mwisho, licha ya Chris kubaki peke yake kule mbele. Oscar Urasa.
Tafakari kidogo.
Ya ni kweli ni mapema mno, siku 37 tayari. Zlatko ana nafasi katika timu ya Yanga, lakini niseme tu kiufundi wanaweza akajiweka kwenye mazingira magumu mno, kwa sababu swala la kumpa kandarasi coach na hasa kwenye level ya ligi ya nchi kwa timu kubwa alitakiwi kuja kwa ajali ama kwa bahati mbaya ama kwa fashion, linatakiwa kuja kwa ufuatiliaji wa muda mrefu sana. Wale scouts wanapokuwa wanatafuta wachezaji, the same applies kwenye kutafuta walimu. Lazima kuwa kuna kitu kinaitwa tactical spying, yani unafuatilia mwalimu kwa rekodi zake, lakini rekodi ni swala jingine. Akija nyumbani, mazingira ni rafiki kiwango gani ili mwalimu aweze kufanya kazi. Tuachie wananchi, wende wamekuwa na mipango mipana mirefu, watakuwa na namna gani ya kukava gap ya mwalimu, lakini na wasiwasi wanaweza wakawa na struggle zaidi ama wakasuffocate endapo mwalimu akaja na misimamo na weledi wa kazi yake. Inawezekana ni ngumu sana Yanga kuwa amepata chaguo sahihi kwa muda mfupi. Oscar Urasa.
Jiji la Dodoma, mnyama Simba akichomoza na ushindi mnono wa magoli 4-0 dhidi ya JKT Tanzania. Pasina shaka, pasina wasiwasi, pasina kuuliza, Simba anakamata usukani alama 13 sawa na Yanga Afrika. Tofauti ni idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Hii ni dozi ya pili, Simba anatoa goli 4 wakimuwasha Biashara United. Safari hii ni JKT Tanzania, lakini pia Gwambina tayari alioga goli 3. Ni mtaji mzuri wa magoli ya kufungwa unaofanya Simba kutakata kileleni kabla ya mechi ya baadaye ya Kagera dhidi ya Azam pale Chamazi.
Asante sana Oscar Urasa. Ligi inatafsiriwa na mambo mengi, lakini ligi maana yake unajitahidi kupata alama 3, lakini kama inawezekana basi pata mabao ya kutosha, na hasa mpinzani wako akikubali kufungwa, piga nyingi tu. Huwa kuna ile lugha ya kusema kwamba lazima kuheshimiana. Tunaheshimiana, lakini kila mmoja anakuja na mpango kazi wake, anakuja na game plan yake, wachezaji wanakwenda kufanya management kule kiwanjani. Kwa hiyo idadi ya mabao 4 inamweka salama Simba, lakini kubwa ni kwamba watu wanaangalia ukali wa idara ya ushambuliaji na ukali wa safu ya katikati ambayo mara nyingi inaisaidia sana striking force iweze kupata huduma nzuri na kutumia huduma ile kutoka eneo la katikati pata mabao. Kwa ujumla wake mechi haikuwa mbaya licha ya JKT kuanza wameshake wakiwa wanapiga mipira mirefu, kitu ambacho kimekuwa ni faida kwa Simba ambao wameonekana kama vile wanacheza uwanja wa nyumbani na wamecheza muda wote wakiwa wametulia. Kazi nzuri iliyofanya strikers wa Simba ambao kwa nature ni strikers, Meddie Kagere na mwenzie Chris Mugalu, imeonyesha kumpa wigo mpana mwalimu pale atakapoamua kubadilisha system ya kucheza ama formation of play, akiwatumia strikers wawili inawezekana. Mwisho hapa amerudi kwenye ile traditional system ya Simba ya kutumia striker mmoja ambayo mara kadhaa mwalimu amekuwa akitetea sana. Bado Chris Mugalu amesimama akiwa amezungukwa na viungo wengi. JKT Tanzania watajilaumu kwa kushindwa kuwa na plan B, lakini inawezekana. Huo ndio uwezo wao wa kiwango cha juu na hasa kwenye mechi.
Otherwise ligi ni mapema, raundi 5 JKT wana nafasi ya kujiuliza, na wale wote wanaoshinda bado unaweza ukaona hawa na alama 13, watu wana alama 4, alama 1, yeyote yule kulingana na atakavyojipanga vizuri kwa ajili ya mechi inayofuata anaweza kupata matokeo Oscar Urasa, lakini bado ligi ni mapema, tunatarajia kuona matokeo ya tofauti tofauti kadiri jinsi ligi inavyozidi kukua na kukomaa msimu wa 2021. Oscar Urasa.